Kasongo, tafadhali, kabla hujaondoka, tafuta nafasi uone Pope akuombee upunguze uongo, si ndio? Lakini hii Kasongo anaweza punguza uongo hata akiombewa na Pope? Hii mtu ay, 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 sijaona mimi. Nilikuwa nakaa na hii mtu anakudanganya akikuangalia na macho na unaona ni uongo. Ndio mimi tukakosana na yeye, na nilikuwa namsomea akiwa ameniangalia. Juzi amekuja pale Nyandarua, pale inaitwa Ol Kalou, mliona? Akakuta mimi, akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee, mwenye boma hii ni Riggy G. Ukuja polepole, ukuje na heshima na uache kiherere, si ndio? Wananchi wakamwambia kama Riggy G haongei, huongei hapa. Akaleta shida, oh nini, huyu mtu nilifuta kazi, hawezi ongea. Akaambiwa kama Riggy G haongei, utaongea. Kama hutaki aongee, uingie ndege yako we. Nikapatiwa microphone. Nikajua basi nimetafuta hii mtu siku mingi. Hii Kasongo. Hii Kasongo nimetafuta yeye siku mingi. Akiwa ameketi pale, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo. Nikamwambia wewe umezoea kwenda kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Wewe tukikuchagua huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wewe ukome kutukana jamii yangu. Akakunywa maji chupa 16 akitoa macho. Kasongo akaishwa asihangaishwe? Kijana yangu anaitwa Medho, mnamjua? Ile ya madevu. Akamwangalia, akamwambia Kasongo, kijana mdogo ya 34 years. Pale wanaume wanatetemeka. Wanauliza hii sakafu kama inaweza pasuka waende chini. Hii kijana 34 years akaangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, wewe sikia, mimi nakuheshimu, lakini watu wa Mwingi wa Kamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo, lakini nyinyi mnaogopa Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora Kenya? Nani amesababisha maendeleo ya Ukambani? Nani na mdharau Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? Mumeamua? Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G yako kadi, je nyinyi? My cousin Kalonzo Musyoka ako kadi, je nyinyi? Muko tayari tufukuze Kasongo? Mtaamuka mapema saa ngapi? Eh? Hadi saa ngapi? Wewe Wakamba, wacha mchezo. Wacha hiyo mchezo bwana. Hata saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 ya usiku. Ndio akwenda kabisa. Si ndio? Si ndio? Sasa yeye anapangia sisi goons. Serikali ya Kasongo ni serikali ya goons. Waziri wake anaitwa Kipchumba Murkomen, is a chief goon. Ndio mwenye kupanga goons ya kupiga mikutano ya siasa. Anapanga goons kupiga watu kanisani. Sasa ametengeneza goons ya kuvamia mashamba na kunyang'anya watu mashamba yao. Na wewe Murkomen tunakuambia.